Lakini Mwahija, mtoto anahitaji upendo wa baba na mama, na ili upendo wa baba na mama uonekane kwa mtoto, lazima kwanza hawa wazazi wawili wapendane. Kwa nini usinipende mimi Mwahija?
Moses, unajua saizi mwenzako sitaki kuiharibu ndoa yangu. Yaani sitaki yajirudie tena haya makorokoro niliyoyafanya. Nataka nitulie tu na mume wangu, nijenge familia yangu mpya.
Mwahija, kama ndoa ulishaiharibu kitambo sana. Hii tena sio ndoa, hii ni ndoano. Ushawahi kuona wapi ndoa yenye dosari kama ya kwenu hapa ndani? Hii sio ndoa tena. Hebu jaribu kutengeneza maisha mengine tena mengine kabisa mapya, sio haya tena na Mpemba.
Unanichanganya we baba, yaani unamaanisha kwamba nimwache Mpemba niolewe na wewe, si ndio?
Unajua Mwahija, wewe hutaki kuishughulisha akili. Ishughulisha akili yako kwa kufikiria maisha ya baadaye. Future yako wewe itakuwaje? Ifikirie future yako wewe na mtoto wako huyo aliye tumboni. Unajua hapa utaishi na huyo mtoto kwa amani, utaishi na huyo mtoto bila maneno, bila manyanyaso. Lazima utateswa, lazima utasemwa kwa sababu ya huyo mtoto. Na mimi sipo tayari mtoto wangu ateswe, anyanyaswe, kwa sababu najua watoto wa nje ya ndoa huwa wanateseka sana wanavyoishi na baba wa kambo.
Sasa Moses, mimi nitafanyaje? Yaani nitafanya nini sasa hapa?
Sikiliza Mwahija, wewe cha kufanya hapa sasa hivi ni kudai talaka.
Moses, hivi unahisi kweli hiyo njia ya maisha unayonipeleka itakuwa ni sahihi kweli kwangu?
Mwahija, hebu amini ninachokwambia. Kama unaona nimekustukiza imekuwa ghafla sana, hebu kaa fikiria wewe mwenyewe vizuri, utapata jibu.
Huu mtihani mpya sasa. Sawa Moses, ngoja mimi nifikirie, alafu nitakupa jibu.
Mariam, kumbe umepata nyumba nzuri. Basi wewe hapa tulia, ishi, kula bata. Ukiwa na shida basi wewe utanambia.
Yaani nashukuru umenipigania sana wewe baba. Nilikuwa sijui mimi naanzia wapi, yaani nilichanganikiwa kichwani.
Wala usijali mama kijacho wangu, mimi lazima nikupiganie kwa sababu wewe una kitu changu cha thamani sana. Lazima nihakikishe hicho kitu changu kinakuwa na amani, kinakuwa na afya nzuri, kinakuwa salama.
Jamani, hadi najisikia raha mimi Mariamu. Natamani uniongeze mimba ya pili.
Usijali Mariamu, kama hutojali basi mie nikuoe kabisa uwe mke wangu.
He, jamani, mbona hilo tena zali la mentari? Yaani hapo ni sawasawa mbuzi kafia kwenye kibanda cha muuza supu. Kwa nini nikatae kuolewa na wewe Mpemba? Ila sasa wewe Mpemba tayari una wake wawili, alafu wote micharuko wamekutana.
Hapana, yule mke wangu Mwantumu kenda kwao, hanitaki tena mie, ataka talaka. Kwa hiyo nenda kumpa talaka huko huko kwao, simtaki tena mie, nataka nikuoe wewe.
Ka jamani, nimeokota dodo jangwani kwa kweli. Ni unajua Mpemba, mimi nilikuwa na ndoto za kuolewa na wewe kabisa. Yaani kila siku nilikuwa na kusaka wewe. Na hapa naona sasa ndoto zangu ndo zinatimia.
Usijali baby, mie nitakuoa tena, nitakuoa mapema tu, wala usiwe na shaka.
Sasa ngoja nikupikie chakula basi ule, baba kijacho wangu, ule ushibe.
Asante sana Mariamu. Sasa mie ngoja niwahi kurudi nyumbani, maana naona muda ushakwenda huu.
Ka we baba, si ulale hapa hapa jamani. Toka niwe na ujauzito wako hujawahi kulala na mimi. Huyu mtoto si atakukataa jamani, atasema wewe sio baba yake. Hebu lala hapa hapa leo bwana, utaondoka kesho.
Mariamu,
Lala bwana, utaondoka kesho.
Okay sawa, mie nitalala hapa leo.
Huyu mwanaume kaenda wapi? Yaani kaanza kunitelekeza kweli mimi Mwahija, nalala peke yangu, maisha yamerudi yale yale ya mwanzo. Au atakuwa ameenda kwa Mwantumu? Ila mimi silimwambia huyu mwanamume aachane na Mwantumu. Yaani atakuwa anamfikiria Mwantumu zaidi ya mimi jamani. Ameanza kunichanganya naye. Tayari naona yale maneno ya Moses yanaanza kunikaa moyoni. Nidai talaka yangu niolewe na Moses.
Mandevu anachechema, che che anachechema. Ai ai anachechema, che che anachechema. Mizimu inatetema, te te inatetema. Ai ai inatetema, ah ah inatetema. Aya, sema matatizo yako bwana mkubwa, mizimu ipo tayari kukusikiliza. Bwana mganga, mimi leo nimekuja na tatizo jipya kabisa, sio la kibiashara wala nini. Leo bwana mganga, mimi tatizo langu Mimi sina kizazi, sipati mtoto. Oh, pole sana bwana mkubwa. Naomba unisaidie bwana mganga, mwenzako nadhalilika sana, mke wangu ananitukana mimi. Sasa wewe jogoo hawiki kabisa au una matatizo mengine? Mganga, jogoo anawika, tena anawika sana tu, ila sasa hapo kwenye kutungisha mimba hapo ndo kwenye tatizo. Brrr, basi ushapata dawa, limeisha hilo, tulia.
Hivi huyu Mpemba kweli ananifanya mimi mtoto mdogo, mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani kweli? Yaani lile swala aliyoniambia Moses wala sitaki kulifikiria tena zaidi. Nataka tu akija hapa Mpemba nadai talaka yangu, naenda kuanzisha maisha yangu mapya na Moses baba kijacho wangu. Ingia, mlango upo wazi huo. Haya we baba, umelala wapi kuniacha mimi kwenye ile jumba lote hili peke yangu? Usinikenulie hapo kama umepewa mke wa bure na kuuliza umelala wapi?
Mingi alikwenda na kurudi. Gari liliniharibikia njiani mke wangu, nikaamua nilale huko huko.
Ni muongo wewe, si unaona hadi unapata kigugumizi. Hamna gari kuharibika njiani wala nini. Wewe kuna sehemu ulilala. Sasa sikiliza nikwambie wewe Mpemba, mimi nataka talaka yangu.
Mwahija, na wewe wataka kunikimbia. Sasa mimi nitabaki na nani hapa nyumbani?
Wewe usiniulize mimi kwamba hapa utabaki na nani hapa nyumbani. Kama utaona unabaki peke yako, basi utaenda kulala huko ulikolala leo. Mbona unazo sehemu nyingi tu za kulala?
Kwa hiyo mke wangu upo serious kweli wataka talaka?
Yaani kwanza naona kama unanichelewesha. Mi nishafungasha kila kitu hapa. Ni wewe tu, twende ukaniandikie talaka yangu niondoke.
Mwahija mke wangu.
Sikutaki wewe, bora nikaishi na Moses baba kijacho wangu.
Toba. Kama upati video zetu kwa wakati, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kisha weka alama ya kengele.